Mziki umepigwa na baba na mwana, yani Wokovu na baba yake, na mixing ya sauti imefanywa na Wokovu. Hii inaitwa Mtoto wa Simba ni Simba. Hapa mwehu mmoja na mwenye akili mmoja wote wanaitana wehu. Mwehu anamuona mwenye akili ni mwehu, na mwenye akili anamuona mwehu ni mwehu. Nadhani kitakachoendelea mbele atajulikana nani alikuwa mwehu kamili. Eti mimi kushinda Jumapili nzima kanisani ni mwehu, kwenda kila siku kuomba baada ya kazi eti ni mwehu. Lakini kwa sababu hiyo mimi akili yangu imetulia, siwazi umalaya na mambo yangu yanakwenda. Na mimi ninakuona wewe mwehu, unavyopiga mikelele kushangilia mpira na kuona mwehu, kwa sababu baadayo hakuna unachozalishapo. Unanishangaa kuwepo Jumapili nzima kanisani, ili hali wewe unapowahi kutoka musipoenda kabisa, unashinda kwenye mitandao na luninga ambayo kazi yake ni kukuvuruga kichwa. Unasema umerefresh kichwa, kumbe umekivuruga. Kinachoanza kukukuta mitamaa inakuwa juu, hata ndugu zako wa damu moja na watamani kwa zina. Yani mtu yoyote mwenye jinsia tofauti nawe unamuona nafaa kwa ajili ya zina, kwa sababu ya likichwa lilivyovurugwa na sinema na mitandao. Kwa haya na kuona wewe ni fala, na wewe unatuona sisi ni mafala.
Kati ya mimi nawe mmoja ni fala kweli, kati ya mimi nawe mmoja ni chizi kweli, kati ya mimi nawe mmoja ni fyatu kweli, tajulikana mbele.
Mimi kichwa kimetulia unaniona ni fala, lakini wewe tamaa iko juu hata kwa ndugu zako. Itajulikana eti hivi nilivyo mimi ni fala.
Kati ya mimi nawe mmoja ni fala kweli, kati ya mimi nawe mmoja ni chizi kweli, kati ya mimi nawe mmoja ni fyatu kweli, tajulikana mbele.
Itajulikana nani ni chizi. Twende mbele basi, itajulikana. Unajua maneno haya yanakubalika kirahisi kwa sababu yanaungwa mkono na walokole feki. Unakuta mtu anasema ameokoka, lakini anashangaa watu kuwemo kanisani kila siku kuomba. Mtu anasema eti nimeokoka, lakini anasema hawezi kushinda Jumapili nzima kanisani. Sasa muulize, unakwenda wapi? Na huko kitazaliwa nini? Kitaongezeka nini kwenye moyo wako, maufahamu wako? Linasema tumezoea kwenye dini zetu, dini zote wanaishia saa 6, saa 7, saa 8. Eti kuwemo kanisani kila baada ya kazi kuomba ni dini mpya. Kushinda siku nzima Jumapili ukiabudu ni Freemason. Yesu alisema imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba. Na Daudi akasema neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Mungu na kutafakari hekaluni mwake, kwa kuwa tu atanisitiri siku ya mabaya. Na ni kweli hawakuaibika na walikuwa mmoja ya vigogo duniani. Lakini wewe unajisema kuwa umeokoka, ama unajisema kuwa ni askofu, mchungaji ama mhubiri, ili hali haupatikani hekaluni kila siku kwa maombi. Hata ukipatikana huko kubuni mbinu mpya kukamua michango ama kucheza mistepu kwenye kwaya ili uinue tamaa ya uzinzi zaidi. Yesu alisema dumuni mukiomba. Yesu alisema kesheni mukiomba. Wewe unasema, alisema ombeni katika roho, ili katika miili yenu muwaze umalaya na kuangalia mitandao. Ndivyo alimaanisha. Na ukimwona anayejaribu kuenenda kama Yesu alivyosema, badala ya kukiri tu kwamba mimi nimeshindwa, huyo abarikiwe, unaungana na wauni na kuchakiza maneno yao kwamba hii ni dini mpya ama ni ya mafrimason. Wakati mimi mwenyewe na kuona wewe ni Freemasoni, Unaniona shetani na mimi nakuona lishetani. Unaniona chizi na mimi nakuona chizi we. Unaniona fala na mimi nakuona fala tu.
Mwisho wataonekana nani fala, mwisho wataonekana nani chizi, mwisho wataonekana nani viatu.
Sasa twende mbele, ataonekana nani viatu kati ya mimi na wewe? Twende mbele wajanja wote,
Mwisho wataonekana nani fala, mwisho wataonekana nani chizi, mwisho wataonekana nani viatu.
twende wote, tunaonana mafala, tunaonana mafiatu wote. Twende wo, twende wo, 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 wo. Jiulize ni vazi gani limeandikwa katika Biblia ili livaliwe. Kati ya suti, tai na shati umechomekea, ama suruali na joli lilofunika sehemu za siri, ama kati ya blausi na sketi inayoonyesha nguo za ndani, ama nguo ya wamami inayomwaga. Kibibilia ni nani hapo firimasoni? Ni nani hapo anavaa kishetani? Ni vazi gani kati ya hayo ni la kibibilia? Lakini utakuta lilokole limeshiba mikande, linaanza kusema nguo hizo ni za kifrimasoni, linasema huyo ni firimasoni, linamuona kuwa ni fala ama amepitwa na wakati. Na mimi nikikuangalia kibibilia na kuona ni fala tu. Unaniona fala na mimi nakuona fala. Basi mwisho wa yote wote ni mafala. Mwisho ataonekana nani fala kweli kati ya mimi nawe.
Mwisho wataonekana nani fala, mwisho wataonekana nani chizi, mwisho wataonekana nani viatu.
Ataonekana, ataonekana. Yeah. Kati ya mimi nawe, kati ya mimi na wewe, baina yangu mimi na wewe,
Mwisho wataonekana nani fala, mwisho wataonekana nani chizi, mwisho wataonekana nani viatu.
itajulikana, itajulikana kati ya mimi naevaa hivi na wewe unaevaa kizungu, unaevaa kisasa, unaangalia sana filamu.
Mwisho wataonekana nani fala, mwisho wataonekana nani chizi, mwisho wataonekana nani viatu.
Kati ya wewe unaangalia sana filamu na mitandao, kiasi cha tamaa kuinuka takota twako ndugu zako.
Mwisho wataonekana nani fala, mwisho wataonekana nani chizi, mwisho wataonekana nani viatu.
Na mimi naishinda sana kanisani, akili yangu ikiwa imetulia. Ye.